Mambo yasiwe mengi. Yes.
This one, this is for motivation and for the culture of African queens.
Yes.
You know, we love African queens.
Yeah.
Tunawapenda dada zetu na nini, kwa this one is for them.
Oh yeah.
Yeah.
Na hapa
This is sign of music. Like mimi wakati naanza mziki, wakati naanza kufanya production, my bro used to be like one of my guy ambaye alikuwa ananimotivate.
kuna LPs. Yeah.
Nilikuwa nikienda chumbani kwake nakuta kwa sababu nilikuwa mdogo, kwa nakuta ma CD manini yale kanda zile, sijui DMX, sijui Tupac. He was a hip hop guy.
Yeah.
So nilikuwa nikienda nasikiliza mabiti ya nini ya nini. Kwa this ina remind, ndio maana ukiona vitu vyote hivi, this is all old school.
Old school, yeah.
Yeah, this is all old school.
Yeah.
Ambazo zipo hapo ukiangalia DMX, Tupac, Dr.
Naona hapa kuna 50 Cent Candy Shop.
Dre.
Naona hapa Ja Rule Wonderful.
Yeah.
You see?
Kwa hiyo vitu vyote huwa vina remind.
Dr.
Yeah.
Dre.
So vina remind like, okay, I used to love these things and right now.
Amazing. DMX.
Yeah.
Damn.
Hizi ni part of inspirational kwako kiufupi, si ndio?
Yeah, for real. Yeah, this is part of my inspiration.
Lakini pia umekuwa ukitumia hizi kwa ajili ya kutengeneza mziki.
Nazitumia, zipo, yeah, zipo
Producer kama Majani nadaiwa alikuwa anatumia hizi kwa ajili sometime ya kufanya sampling and stuff.
kabisa. Kwa mfano kuna album ya Dr. Dre, Chronics, kuna nini naisikiliza kwa sababu ninayo ipo juu kule.
The Chronic. You have the Chronic here? Amazing.
Naisikiliza, napata samples, kusikia sound mbalimbali in case I want to sample something from the back in the days.
That's zombie man, zombie beat.
Yeah.
Na hapa umeamua ukae mwenyewe Mnyamwezi.
This is my picture, by the way.
I'll tell you, this is my favorite art kwenye hii studio yote.
Yeah. For real. Studio. Thank you, thank you.
The way, yani vile ilivyotengenezwa kwa ukubwa imeka, yani inaonekana like Mnyamwezi fulani hivi.
Yeah, that's amazing. Thank you.
You know what I mean?
Yeah, I got
Guys, tuko ndani ya Pluto Republic Cacao.
For real.
So tunaenda kwenye Studio B.
Karibu sana. Tunaenda Studio B. By the way, before hujaingia Studio B, tunaanzia yeah.
Tunaanzia hapa kwanza. Hapa kuna picha guys. Hapa kuna marehemu Bi Kidude, Remmy Ongala, kuna Master J, kuna P Funk Alfani Majani, Kinywele Kimoja. So tell us about this.
These are my like this is a respect kama wall of fame, like ukiangalia hapa Majani amefanya, hawa ndio watu ambao wamepave the way Bongo Flava kutoka inaanza mpaka leo hii.
Yeah.
Kwa hiyo hawa ni moja kati ya watu muhimu sana kwenye industry kama kila mtu anajua, by the way. Master J pia the same thing, amefanya vitu vikubwa ndo katufanya maproducer sisi tuwe sisi maproducer saizi. Nadhani bila hawa watu singekuwa. Bi Kidude, she's our African, tuseme African queen au Tanzanian queen, our treasure icon.
Icon. Yeah.
Kwa mimi I used to love the way she sing different, alikuwa anafanya vitu vyake tofauti, alikuwa anaenda njia zake na ameanza kwenda international, ameanza kwenda international back in the days.
Kwenye mic. Yeah.
Kwa hiyo this is my inspiration.
Yeah.
Pia Remmy Ongala pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya sound tofauti. Me, I love to do different sounds, so these people ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa inspiration kwangu.
I think mimi nitakuwa na swali moja hapa kwenye picha ya Master J.
Yeah.
There was a time mlikuwa kwamba kuna kimvutano fulani vilikuwa kinaendelea na alishawahi kuita wewe ni chawa, then watu wanakuja wanaona, hey, still umekuja amekaa hapa kwenye picha.
Yeah, I remember that time. Me, I respect him kwa sababu pia ukitoa vile ile ilikuwa tu misunderstanding za mitandaoni. But right now ni moja kati ya mtu ambaye ukiangalia hata DM yangu na DM yake ananishauri vitu vingi sana. Like do this, do this, do this, do this. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananishauri sana mambo mengi.
Out of love, yani.
Out of love, like bro, you can do this, you can do this. Nilienda hata ofisini kwake akaniambia, akanifungua studio, fanya vitu hivi na nini, you have to do this and this, to do in the right way. Kwa hiyo ni moja kati ya
Lakini siku zote pia amekuwa akisema kwamba maproducer inabidi mlipwe kutokana na kazi zenu.
yeah, ndio wanatupambania kabisa.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa so vocal kwenye kuweza kuongea hilo, labda sometimes likaja likaleta shida kwamba inakuwaje msanii anapata hela nyingi lakini producer hana mkwanja.
Yeah.
So labda ni moja kati ya point ambazo pia zimekujenga mpaka na wewe umeamua kuja kufanya kitu kama hiki.
Kabisa. Kabisa. Yeah, kabisa, hiyo ni moja kati ya kitu kwa sababu pia inanifanya nione kama okay, kumbe naweza nikafanya kitu na kikatokea na kikawa, as long as niko serious na nimesimama kwenye msimamo wangu.
Amazing.
And why black and white?
Black and white, no, this black and white kwa sababu black and white is something ambacho yani kinaonyesha kama hiki kitu ni kina thamani.
Yeah. So kwenye generation iliyokuja hapo baadaye ukuona labda kuna inspiration ya producer mwingine, kwa sababu zilikuja generations nyingi.
Yeah, kwangu mimi. No.
Kwanza kwenye generation ya P-Funk na Master J walikuwepo watu kama kina Enrico Soundcrafters, walikuwepo watu kama kina Mika Mwamba, walikuwepo watu kama kina Bonnie Love, au sio bana, Papa Love, wakaja kina Marco Charlie.
Yeah. By the way, I forgot it. Bonnie Love, Bonnie Love, he's the one.
Yeah, Bonnie Love, you see?
Yani shout out kwa Bonnie Love kwa sababu nilisahau na I always want to talk about this.
You see? Yeah. You see?
He's a guy ambaye kanipa baadhi. You know, sio baadhi.
Hizo santuli zote hizo.
Santuli zote ambazo nazitumia alinipa santuli zaidi ya 200.
You see?
Imagine yani kakupa zile santuri ambazo zipo kabisa kwenye mabox, ni classic, kanipa zaidi ya 200 for free.
Na hizo ni classic, yeah.
Like he said like, "Boy, I love your music, I love what you're doing, and I'm gonna gift you this one." So akani gift.
Lakini mbona hayupo kwenye picha hapa Pape Love?
No, ni kwa sababu hizi zilikuwa tayari zishatengenezwa, lakini respect yake na ipo kabisa, ndio maana nimeiacha.
Na nafasi ipo hapa.
Kwa hiyo zitaongezwa picha na
Actually, this is, hii ilikuwa ni swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize.
yeah.
Umesema hii ni kama wall of fame, si ndio?
Wall of Fame. Yeah.
And we know kuna other big names ambazo pia umefanya nao kazi, wamepave a way kwako. For example, mtu kama Diamond ambaye amepave pia njia yako more international. You're now working with big names duniani because of him.
For real, for real. Yeah.
Why is he not here?
No, hapa nimeweka kwa ma legendary. This is special for legendary and stuff, lakini itakapokuja kuna ile special thanks kwa watu ambao wamechangia kwenye career yangu sasa, kwa sababu hawa sio kwamba nimewahi fanya nao kazi, wengine hata sijawahi fanya nao kazi kabisa kama lakini this is like a legend wall of fame, wall of fame
Kama kina Bi Kidude, kina Remmy Ongala ya.
Appreciation.
appreciation walichokifanya, lakini kuna hiyo appreciation ya watu wengine itakuja. Kuna sehemu na design taweka kwa ajili ya watu ambao wamechangia sasa kwenye career yangu. Kwa mfano nikimtaja Country Boy, nikimtaja Diamond Platnumz, yeah, ukimtaja Quick Rocka Switcher, kwa sababu Quick Rocka is one of the guy ambaye he was the first one to believe in me, also kunipa studio ambayo sio studio, ilikuwa kubwa, yani like mtu anakukabidhi studio ambayo inaiti like ukishika mic hii kafanye kitu fulani.
Switcher, yeah. Studio. Uran studio. Label.
It's like mtu anakuja labda anakupa mic ya Wasafi FM ukahost sehemu ambayo like, and he knows like this is your first time ndo unaanza niko.
Yeah.
He was a guy ambaye aliniambia, yeah, he believe in me, and ni mmoja kati ya watu ambao wamenipa naweza nikasema mentality ya kuanza kufanya mambo ya studio.
He believed in you.
Mimi nilikuwa sitakai kuwa na studio, lakini yeye alikuwa always ananiambia, ananipush like fanya hivi, fanya biashara, fanya hivi.
Oh. Anakupush.
So yeah.
Yeah. So kwenye generation baada ya kina Master J vilikuja vizazi kama viwili vya maproducer. Haujaona inspiration yoyote?
Ah, ipo kwa mfano
Marco Chali, Hermy B.
yeah, Amibi is my brother, we talking every time.
Yeah.
Yeah, ananishauri pia vitu vingi, lakini sasa ubao unakujaga kwamba hapa na penyewe ni padogo, ukijaza utajaza picha nyingi.
Alright, nataka nirudi kwenye album ya Money Mondays ya V Money.
Yeah.
Of course, mule ndani kuna was it Money Mondays, I think?
Yeah.
Kuna ngoma ambayo V amefanya na Cassper na Joh Makini.
Kabisa.
Mlisample ngoma fulani hivi ya zamani.
Ya zamani.
So hapa nimeona kuna picha Bi Kidude na Remmy Ongala. I think kama ile ngoma ni haiwahusu hawa.
Yeah.
So maybe una plan labda kuja kusample ngoma ya Bi Kidude labda na Remmy Ongala, cause you did that before.
Kabisa, kabisa. Nimesha sample, by the way. I sampled 3 songs from her, 5 songs from him.
Okay.
Bado hazijatoka, ni surprise, watu watategemea, wasiwaambii kwenye aina gani ya muziki, but it will sound so beautiful.
But we also don't expect kuona any copyrights,
Oh yeah.
No, tunaongea nao kabisa nyumbani kabisa, tunaongea nao, so it's good.
whatever cases. Okay.
I love what I see. I love the inspiration. I love everything.
Yeah.
Nimependa setup and everything. So now tuko kwenye Studio B, Pluto
B.
I think tulianzia tuliposimama ofisi.
Republic. So
No. Hiyo ofisi bado haijafunguliwa, ipo kwenye marekebisho.
Okay. No.
Ila
ofisi iko kwenye marekebisho. Sawa.
huku ni Studio B.
So tunaenda kuna ofisi afu kuna ofisi pia ya juu hapa, lakini sasa hii tunakuja Studio B.
Yeah. Hii ni Studio B. By the way, I got Ron in here most of the time.
Yes. Eh bana. Yeah, Tony in here.
Ron in here.
Tony nasikia akajichagulia hii studio bana. Hajataka mambo mengi, mambo yasiwe mengi.
Yeah.
So hii hapa ni Studio B ambayo hii sasa ni tofauti na ile ya chini.
So, yeah.
Studio C hii hapa ni white.
This is a white studio.
Ile ya chini ni black and red.
Black and red.
Kwa nini humu tumekuja na white?
Kwa sababu ya kuleta different feel, different vibe by the way, and everything is different.
Yeah. Yeah.
So kwa hiyo vitu vyote tumeamua kuviweka utofauti kwa sababu ya msanii ujue music is a mindset. Kwa hiyo msanii sometimes anaweza katoka studio B au studio C, ana ile tayari feel kwenye akili yake ya black and red, lakini akija huku inakuwa kama refreshment.
Yeah. Okay.
Anakaa anakutana na kitu tofauti, muziki tofauti, the feel is different.
Yeah.
That's why tumeamua kuweka all white this one. And by the way, ni kala yake pendwa Troni alisuggest it was his idea to do everything in here and everything it was like
Okay. Amazing. So ulisema mic ya juu na chini zinafanana kama ambavyo naona, sound card and everything.
ziko zinafanana, kila kitu kiko sawa. Yeah.
So hapa kuna track ngapi? Hii console, hii mixer ni kama ya chini pia.
Hapa kuna 24, yeah, 24 tracks ambazo unaweza ukarecord at the same time, just one time, or you can do whatever, you can do balancing, you can do anything.
Hapo una 24 tracks. Damn. Mixing and everything unafanya hapa.
Mixing, kila kitu hapa unafanya, recording, mixing and mastering and everything.
Okay. So kwenye mixing na nafahamu kwamba hata ukiwa unafanya mixing na mastering lazima una monitor mbili.
Yeah.
Ndio sababu hapa kuna monitor mbili.
Kuna monitor mbili, lakini pia kuna nini, Sasa nikasema kuna hizi monitor za chini zinatumika pia in case you wanna use them as a sub, kwa sababu tunatumiaga sub bass and stuff.
Za chini, yeah. Okay.
Lakini pia ukitaka kusample, unaona kama hapa kuna hii, kuna santuri, you can listen music and wherever you wanna do. You see?
Okay. Vitu vinaondoka hivyo. Huyu Snoop huyu.
Yeah, Snoop Dogg. Kwa hiyo umeona santuri zile nazitumia huku sometimes and stuff.
Kwenye kusample.
Yeah, kusample, you wanna do anything. Yeah, you can use it. So that's it. So that's why tumeviweka.
Unyama sana.
Yeah.
What?
So guys,
I have one question.
Yeah.
I'll have to go right here.
Yeah.
S2kizzy na nini na midoli? What's the secret behind, brother?
No, you know, I used to love Midoli. Yeah, so this is Teddy Bears.
teddy bears.
By the way, I'm coming with my brand ambayo inakuja, ambayo ni itakuwa inawahusu sana wakina watoto wadogo, wakina dada, watoto wa kiume wadogo and stuff like that, ambayo itakuwa inahusiana na mambo ya midoli, like ukiangalia kuna mabag, t-shirts, stuff like that, kids toy ambazo zitakuwa zinahusiana na mambo ya midoli and stuff like that, cause watu wengi sana wamekuwa wakitamani nifanye hicho kitu na mimi nilikuwa ndo target yangu kubwa.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo yeah, that's it.
This is so big.
Nowadays hakuna masuala ya booth, eh? Booth ni hapo hapo, eh?
No, no, no. No, no, hamna, hapana.
Okay.
Yeah, Coach Ronnie kama unavyomuona hapa. Yeah, akija hapa anatulia zake, anaweka kiti.
The Switch.